Sawa, swali ni kwamba Ibraah amekuja lakini Mac Voice amekuja muda mfupi sana, ameweza kuwa katika tuzo, lakini pia kwenye stream Mac Voice kama ana stream nyingi kweli.
Kwanza nichukue nafasi hii, umenikumbusha swali zuri.
Au wananunua
Nimpongeze kwanza Rayvanny. Naomba nichukue nafasi hii nimpongeze Rayvanny kwa tukio lake kubwa alofanya. Rayvanny alimcheki. Jamani, mbona mnanirukia mbio mbio? Rayvanny nampongeza kwa kumtafuta Ibraah na kuomba yeye na kijana wake kwenda kuperform kwenye show ya Ibraah katika uwanja wa Nangwanda kule Mtwara. Ni jambo ambalo la heshima. Mimi nilimuita Ibraah nyumbani kwangu nikamwambia usisimame sehemu ukaposti ukajivunia, huyu amekuheshimu, anajua uwezo wake. Kwa hiyo nimpongeze Rayvanny na nimwambie kwa hii njia aloanzisha hii, nisikuficha nini, Rayvanny na Next Level itakuwa. Yaani tayari akishaona opportunity amefanya, na amefanya kwa moyo wake, amekwenda kumwombea msanii wake na yeye mwenyewe kaomba perform nyimbo moja, aperform nyimbo moja kisha amtambulishe Mark, naitwa nani? Mac Voice. Mac Voice amtambulishe pale, Mac Voice aimbe nyimbo zake 3 4. Mimi nikamwambia Ibraah, usihitaji kumwambia nitakufikiria, yule ni mkubwa wako, ni kaka yako, mwambie imepita. Na inshallah kesho tutampost yeye na Mac Voice miongoni mwa watu ambao wataperform kwenye show ya Mtwara. Ni jambo la kujivunia. Mimi nimefurahi sana kwanza Ibraah kupokea wito na Rayvanny kukubali kwenda kupanua mziki wake. Na hivi ndio ninataka mziki wa Bongo Flava ukue. Na hivi ndio ninataka mziki wa Bongo Flava uvuke boda. Tuwapongeze hawa wasanii, wameamua kuleta mageuzi katika sekta ya mziki wa Bongo Flava. Tuwapige makofi kwa kweli.
Okay, sawa. Mwijaku umekuwa ni mtu ambaye una support kweli kweli na kiasi kwamba ni mzalendo, lakini tumeona Ray ameweza kuperform kule kuunga katika tuzo za MTV Mama MTV, ni Mwafrika wa kwanza unajua eh.
MTV.
Ndio.
Hatuona DC akifanya chochote basi hata kuimpress kwa sababu kwamba ni DC ni kijana ambaye una impress vijana.
Ndio. Kabisa kabisa.
Hatujaona ukipost ile DC.
Kwa sababu tukio la perform kule na tukio la kuomba kufanya show kwa Ibraah ni tukio la kuomba show kwa Ibraah ni kubwa kuliko la kule. Kwa sababu hili ameonyesha uzalendo wa ndani. Wanasema charity begins at of course.
At home.
Pongezieni vitu vya ndani kwanza, vile vya nje vinafuata.
Lakini ile ni kubwa zaidi.
Hii ni kubwa zaidi uzalendo, ndio maana kila siku tunapiga kelele uzalendo kwanza.
Sisi tunataka kwenda next level.
Hapana, next level haiwezi kufika kama ndani hamna peace of mind. Yaani kama ndani hamna umoja huwezi kufika. Ndani ukiwa na umoja tutapata wasanii wale wengi. Kwa hiyo tumpongeze kwa tukio alilofanya ni kubwa. Msanii wa lebo fulani, lebo mbili zimeenda kuomba kufanya show kwenye lebo moja. Ni jambo la kujivunia.
Hivi hiyo inaonyesha kwamba Rayvanny ameondoka WCB au?
Ndio maana nimetaja lebo mbili kwenda kuomba kwenye lebo moja. Rayvanny anawakilisha WCB, Mac Voice anawakilisha Next nini? Next Level.
Next level.
Wameenda kuomba Konde Gang kwa Ibraah kwenda kuperform kwenye show yake. Ni jambo la kujivunia. I'm so proud of him. Na inshallah kesho biidhnillah nitampost Rayvanny. Amefanya ujasiri wa hali ya juu.
Lakini huko Hungary bado.
Okay, sawa.
Sasa hiyo show si ni kesho kutwa tu.
Show sio kesho kutwa, tarehe 27 leo.
Tunakaribia.
Hata nini, hata ratiba hujui, tarehe 27 leo.